Hapa ni Tanganyika TV na hizi ni habari kubwa za dunia leo kutoka hapa Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Raia watano wa nchini China watekwa nyara nchini DRC. Joseph Kabila akumbwa na kashfa ya uhamishaji mamilioni ya pesa. Polisi wafunga barabara ili kuwakamata waasi wa ADF. Rais wa DRC Felix Tshisekedi aagiza ukaguzi wa leseni za uchimbaji wa madini. Mshauri wa zamani wa Netanyahu atoa ushahidi mahakamani. Taliban yazuia vipindi vya filamu za mapenzi kwenye runinga. Austria yaanza kutekeleza amri ya kuzuiwa shughuli muhimu za maisha. Habari kamili. Kongo. Washambuliaji waliokuwa na silaha wamemuua afisa mmoja wa polisi na kuwateka nyara raia watano wa China usiku wa kuamkia leo karibu na mgodi mmoja kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yamesemwa na afisa mmoja na msemaji wa jeshi katika eneo hilo, Meja Kasereka. Meja Kasereka amesema kuwa kundi hilo la washambuliaji walikabiliana na polisi kwa kufyatuliana risasi. Haikubainishwa wazi aliyehusika na shambulizi hilo karibu na kijiji cha Mkera karibu na mkoa wa Kivu Kusini mwa nchi hiyo. Tayari kuna mvutano katika uhusiano kati ya makampuni ya uchimbaji wa madini ya China na mamlaka ya eneo hilo inayosema kuwa baadhi ya makampuni yanafanya kazi kinyume cha sheria bila leseni. Hata hivyo, msemaji wa ubalozi wa China nchini humo hakujibu ombi la tamko hilo kuhusu tukio hilo. Na katika habari nyingine, kampuni zinazomilikiwa na familia ya marafiki wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila zilitumiwa mamilioni ya dola za fedha za umma kupitia akaunti zao za benki kulingana na uvujaji mkubwa zaidi wa data barani Afrika. Pesa hizo zilihamishwa kwenye akaunti za kampuni hizo katika benki ya BGFI ya Kongo. Mamilioni ya pesa taslimu kisha yalitolewa kwenye akaunti. Bwana Kabila alikuwa rais wakati wa uhamisho wa fedha hizo kupitia benki. Katika taarifa iliyochapishwa mtandaoni, Joseph Kabila alizitaja ripoti hizo kuwa madai yasiyo na msingi. Uvujaji huo ulijumuisha zaidi ya hati milioni 3 na taarifa kuhusu mamilioni ya miamala kutoka kwa benki ya BGFI ambayo inahudumu katika nchi kadhaa Afrika na Ufaransa. Jarida la upelelezi la Ufaransa la mtandaoni Mediapart na jukwaa lisilo la kiserikali la kulinda watoa taarifa katika Afrika PPRAAF zilipata taarifa hizo. Katika hatua nyingine, Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametaka kupigwa marufuku kwa kutoa na kufanya biashara ya vibali vya uchimbaji madini hadi rejista ya madini nchini humo itakapokaguliwa, hatua inayolenga kukabiliana na udanganyifu ndani ya sekta hiyo. Tshisekedi aliwaambia mawaziri alitaka kukomesha ubadhilifu wa mali ya madini unaofanywa na wahusika wa kisiasa na maafisa ambao hawakutajwa majina yao wanaohusika na usimamizi wa rejista za madini ambayo inarekodi makubaliano ya uchimbaji madini kulingana na kumbukumbu za mkutano huo uliofanyika siku ya Jumamosi. Usafishaji huu uliopendekezwa utaongeza mchango wa sekta ya madini kwenye bajeti ya serikali na kusaidia kama kipaumbele watu kufaidika na utajiri wa madini wa nchi yetu, Tshisekedi aliwaambia mawaziri. Hatua hiyo ni kuongezeka kwa mapitio ya Tshisekedi ya kuendelea kwa mikataba iliyoafikiwa na mtangulizi wake Joseph Kabila ambayo inajumuisha mpango wa miundombinu ya madini ya dola bilioni 6 na wawekezaji wa China. DRC ndiyo mzalishaji mkuu wa cobalt duniani na mzalishaji mkuu wa shaba barani Afrika, lakini zaidi ya asilimia 70 ya takribani watu milioni 100 wanaishi chini ya dola 1.90 kwa siku kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia. Wanaharakati wa uwazi wamekadiria DRC imepoteza mabilioni ya dola ya mapato kutokana na mikataba ya madini katika miongo miwili iliyopita. Tshisekedi alipata urais kupitia suluhu ya kugawana madaraka na Kabila kufuatia uchaguzi wa mwaka 2018 uliozozaniwa, lakini hatua kwa hatua amechukua karibu mihimili yote ya serikali. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema, na amekuwa akizidi kusema wazi kuhusu mikataba ya madini ya Kabila. Uganda.
Peter Mwakifari, mkuu wa wilaya ya Rubanda, ameagiza polisi katika eneo hilo kuweka kizuizi cha ukaguzi kwenye barabara kuu ya Kabare Kisoro, hatua ambayo anasema inaweza kusaidia kuwakamata waasi wa Allied Democratic Forces ADF kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hii inajiri siku chache baada ya watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa ADF kujilipua katika milipuo pacha ya Kampala na kuua takriban watu 4 na kuwaacha wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya. Siku tatu zilizopita, watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa ADF walinaswa huko Kisoro walipokuwa karibu kupanda basi la Bismarck kuelekea Kampala wakiwa na bunduki. Alipokuwa akihutubia baraza la wilaya ya Rubanda siku ya Ijumaa, Rwakifari alionya kwamba magaidi hao wanalenga kuifanya Uganda kuwa nchi iliyoshindwa na hatua ya kuiangusha serikali hiyo iliyoko madarakani. Wana ajenda ya kisiasa na wana dhamira yao ni kuifanya Uganda kuwa nchi iliyoshindwa na hatimaye kuchukua uongozi wake. Watu sasa wanaogopa kusafiri kwa basi na biashara zinaweza kuporomoka, Rwakifari alibainisha. Alikanusha ripoti zaidi kwamba serikali ilikuwa ikiwalenga Waislamu baada ya milipuko ya mabomu. Baadhi ya watu wanasema kuwa serikali inawashambulia Waislamu. Huu ni uongo kabisa. Ikiwa magaidi wanatoka kabila moja, unafanya nini? Serikali haihusu kupigana na Waislamu. Aidha, aliwahimiza wananchi kuwa waangalifu na wadadisi, hasa pale watu wapya wanapofika katika maeneo yao. Jerusalem. Aliyekuwa mshirika wa karibu wa Benjamin Netanyahu ameanza leo kutoa ushahidi dhidi yake katika kesi ya rushwa inayomkabili waziri mkuu wa zamani mjini Jerusalem. Nir Hefetz, msemaji wa zamani wa Netanyahu, ni shahidi muhimu wa upande wa mashtaka anayetarajiwa kutoa ushahidi muhimu katika kesi hiyo ambayo inahusu tuhuma kuwa Netanyahu alifanya udanganyifu, akavunja uaminifu na kupokea hongo. Waziri mkuu huyo wa zamani ambaye sasa ni kiongozi wa upinzani anakanusha kufanya kosa lolote. Hefetz aliacha kazi yake ya uandishi wa habari mwaka 2009 ili kuwa msemaji wa serikali ya Netanyahu, na katika mwaka 2014 akawa msemaji wa familia ya Netanyahu na mshauri. Baada ya kukamatwa mwaka 2018 kuhusiana na kesi ya rushwa ya Netanyahu, Hefetz aliwapa wapelelezi mikanda ya mawasiliano na Netanyahu na familia yake. Afghanistan. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imetoa mwongozo mpya wa kidini unaozitaka runinga za nchini humo kuacha kuonyesha vipindi na tamthilia za mapenzi zinazowashirikisha waigizaji wanawake. Katika agizo la kwanza kwa vyombo vya habari vya Afghanistan lililotolewa na Wizara ya Kukuza Uadilifu na Nidhamu, Taliban pia imewataka waandishi wa habari wa kike kuvaa vazi la hijabu wakati wanapotangaza. Wizara hiyo pia imezitaka runinga za nchini humo kutopeperusha vipindi vinavyomuonyesha Mtume Muhammad na viongozi wengine wanaoheshimika. Pia imetaka kupigwa marufuku filamu na vipindi vinavyokwenda kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu na tamaduni za Afghanistan. Msemaji wa wizara hiyo ya kukuza uadilifu, Hakifu Mohajiri, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa hizo sio sheria bali ni mwongozo wa kidini. Mwongozo huo mpya ulisambazwa siku ya Jumapili kwenye mitandao ya kijamii. Austria. Austria imeanza rasmi kutekeleza amri ya kuzuiwa baadhi ya shughuli muhimu za maisha ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hiyo inakuja wakati idadi ya wastani ya vifo kwa siku ikiongezeka mara tatu zaidi katika kipindi cha wiki za hivi karibuni, na baadhi ya hospitali zikionya kuwa vyumba vyao vya wagonjwa mahututi vinaelekea kujaa. Zuio la sasa limepangwa kuwapo kwa siku 10, lakini upo uwezekano wa kuongezwa hadi siku 20, ambapo watu wanaruhusiwa tu kutoka majumbani mwao wakiwa na sababu za msingi kama vile kununua chakula, kumuona daktari ama kufanya mazoezi. Hapo jana miji kadhaa ya Ulaya ilishuhudia maandamano ya maelfu ya watu wanaopinga hatua nyingine ya kufunga uchumi na shughuli nyingine ili kujikinga na virusi vya korona. Na huo ndio mwisho wa habari kubwa za dunia leo kutokea hapa Tanganyika TV. Kwa habari zaidi endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Facebook tupate kama Tanganyika TV na YouTube tupate kama Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri, hadi wakati mwingine.